Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ebana, katika mwendelezo wa stori za mahakamani leo tumekusogezea stori ya Ofisa Elimu Taaluma wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, Samwel Kulinga mwenye umri wa miaka 44 amepandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Kwimba na kusomewa mashtaka manne likiwemo la kusababisha vifo vya watu watatu kwa kuendesha gari kwa mwendo wa hatari katika barabara ya umma. Katika kesi hiyo ya trafiki namba 5383 ya mwaka 2024, Kulinga amesomewa mashtaka hayo leo Jumanne Januari 30 ya mwaka huu mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Dastan Ndeko. Akisoma mashtaka hayo kwa kushirikiana na mwendesha mashtaka wa polisi Juma Kiparo, wakili wa serikali Frank Nchanila amesema shtaka lingine linalomkabili ofisa elimu huyo ni kuendesha gari bila leseni katika barabara ya umma. Wakili Nchanila amewataja waliofariki kwa kugongwa na ofisa elimu huyo katika ajali hiyo iliyotokea Disemba 30 mwaka jana eneo la Ilamba wilayani Kwimba mkoani humo ni mwendesha baiskeli Shauri Masasi mwenye umri wa miaka 62, Robert Matata mwenye umri wa miaka 35 na Sara Faustini mwenye umri wa miaka 43. Kwa mujibu wa mwendesha mashtaka huyo, mshtakiwa akiwa anaendesha gari binafsi yenye usajili namba T 374 EEV Toyota Wish kwa mwendo kasi aliwagonga watumiaji wengine watatu wa barabara na kuwasababishia kifo kinyume na kifungu namba 41 na 63 2A cha sheria ya usalama barabarani sura namba 168 marejeo ya mwaka 2002. Pia mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda kosa la kuendesha gari kwenye barabara ya umma bila leseni kinyume na kifungu namba 52A na kifungu namba 63 2E cha sheria ya usalama barabarani sura namba 168 marejeo ya mwaka 2002. Mshtakiwa amekana mashtaka hayo na kuiomba mahakama kumpatia dhamana kwa kila alichodai mashtaka yanayomkabili yanadhaminika. Baada ya maelezo hayo, Hakimu Ndeko amemwachia baada ya kukidhi masharti ya dhamana ambayo ni kuwa na mdhamini mmoja mwenye barua ya utambulisho kutoka kwa kiongozi wa serikali za mitaa, mdhamini atakayesaini bondi ya mali isiyohamishika yenye thamani ya shilingi milioni 5 na nakala ya kitambulisho cha NIDA ama cha mpiga kura. Hakimu huyo amehairisha shauri hilo hadi Februari 19 mwaka huu litakapoitwa kwa ajili ya mshtakiwa kuanza kusomewa hoja za awali. Kutoka wilayani Kwimba mkoani Mwanza, Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.